Kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye kuiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayesalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi Yesu anasali kwa faragha, anamuomba Mungu na wanafunzi wake walikuwa pembeni hapo. Wanafunzi wakawa wanaongea, naye alivyoona wanaongea akabidi awaulize swali. Akawaambia, watu wanasema mimi nani? Wakajibujibu pale. Alipomaliza, mmoja alijibu jibu la kweli, ambaye alikuwa Petro. Akasema, wewe ndiwe Kristo. Alivyoona na wengine wamejua hilo jibu kwamba yeye ndiye Kristo, hadi watu wengi walikuwa wanajua yeye ni mtu tu mcha Mungu mmoja katika wacha Mungu wa duniani. Alipojua kwamba tayari wanajua mimi ni Kristo, akawaambia, mtu anayetaka kunifuata ajikane, ajitwike msalaba wake ndipo anifuate. Watu wengi wanasema msalaba ni yale mateso unayopitia, msalaba ni udhia. Hapana, msalaba ndugu zangu ni majukumu. Anaposema kubeba msalaba kila siku, anamaanisha kufanya wajibu wako kila siku. Wajibu wako ndio unaoitwa nini? Msalaba. Ukikwepa wajibu wako kwa Mungu, umekwepa msalaba. Na ndio maana nasema kubeba kila siku, maana majukumu ya mtu ni ya kila, una jukumu la kila siku: kusoma neno, kuomba, kusifu, kutunza familia, kutunza mwili wako, kutunza wengine usiwanajisi, kutunza jirani na kadhalika. Yale majukumu yako, ule wajibu ndio msalaba. Sasa hapa alikuwa akiongea kitu kimoja kwamba watu wengi wanajua wajibu wao, lakini ukweli ni kwamba watu wengi wanakwepa wajibu. Mtu anajua huu ndio wajibu wangu, anaukwepa. Yule ndio tunasema ametua msalaba. Una wajibu wa kuwepo ibadani, unakwepa ibada. Sababu zozote zitakazofanya utoke kwenye wajibu wako, haijalishi wewe umeziona nzuri, ina maana wewe umetua msalaba chini. Na mara nyingi sana huwa shetani anatudanganya, anatuonyesha kwamba tuna sababu za maana na za msingi kutokufanya wajibu wetu, na hizo ndo ambazo wengi wanaangamia katika hizo sababu. Yaani anakuonyesha sababu yenyewe, anaipamba pamba sababu, anakwambia kwa sababu hii ni sababu kubwa. Ni kweli unatakiwa huwe unasoma neno, lakini hii sababu ni kubwa. Ni kweli unatakiwa kukesha, lakini angalia hii sababu ni kubwa. Hii sababu hata Mungu mwenyewe anaiona. Ni kweli unatakiwa uwe ibadani, lakini kwa sababu hii sababu hata Mungu mwenyewe akiangalia ni nzito, huiwezi. Shetani ana mtindo wa kupaka rangi sababu zile ambazo zinatufanya tushindwe kukaa kwenye wajibu wetu. Baba anaweza akasahau familia yake ambayo ndio majukumu ya kweli, na akajipa sababu na zikanoga. Mama anaweza kusahau majukumu yake kwa mme, Na akajipa sababu na zikanoga, akaziona hizi sababu yani kwake akazikuza zikapakwa na rangi. Lakini ukimuuliza we mke, mpaka unaingia kwenye hii ndoa, ulijua wajibu wako ni nini kwenye hii ndoa? Anajua. Ukimwambia we mume, ulijua wajibu wako ni nini kwenye hii familia? Anajua. Ukimwambia wewe mtoto, wajibu wako ni nini baada ya kuokoka? Anajua. Sasa Yesu alikuwa anazungumza na wanaojua. Alipouliza lile swali alitaka kujua wananijua. Akasema watu wanasema mimi ni nani? Wakajibu wao, wakasema Elia, akasema hawanijui. Yeremia hawanijui. Mwingine akasema wewe si nani? Hawanijui. Akajua wote walioko nje hawanijui. Sasa hao walioko ndani nao wananijua. Maana angejua hawamjui, wala asingewapa neno. Yesu ana neno na wanaojua. Mwambie jirani, Yesu ana neno na wanaojua. Wasiojua bado hadi leo anawatafuta kwa rehema nyingi, na fedha tunatoa na vinanda tunapiga, anawatafuta. Ila wanaojua anawaambia, ninyi mnaojua wajibu wenu, ushikilieni wajibu wenu kila siku. Msiache majukumu yenu hata siku moja. Bebeni majukumu yenu yote, bebeni wajibu wenu wote. Kwa hiyo msalaba sio uzia, sio mateso, ni majukumu ya mtu ya kawaida ya kila siku. Kila siku unapaswa umwabudu Mungu. Umemwabudu? Kila siku unapaswa ufanye nini? Yale majukumu ukiyakwepa, ndio umekwepa msalaba. Ndio kaambia ninyi mnaojua mimi ni Kristo, ukitaka kunifuata mimi, mimi sitaki mivutano, sitaki lawama, nataka watu wangu wafanye wajibu wao. Na kuna mahali alifika ukamwambia anatakiwa atoe kodi, akawaangalia wale jamaa, nitoe kodi mimi, ila kwa kuwa wanijui hamna shida. Akamwambia Petro, chukua ndoano, nenda baharini, katumbukiza. Samaki wa kwanza atakayezuka mfungue mdomo, utakuta shekeli. Wape, hiyo ni kodi kwa ajili yangu mimi na ninyi. Yesu naye alikuwa anasimama katika majukumu yake kama mtu, kama raia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba anapaswa kulipa kodi. Yesu mwenyewe muumba mbingu na nchi alitoa kodi. Kuonyesha nini? Kuonyesha kwamba majukumu yake haya ni majukumu yake. Kwa ndugu zangu, unapojua majukumu yako usiyafanye kwa sababu zozote ulizojipa wewe, ni dhambi itakayokupeleka jehanamu ya moto. Usizani kwamba watu hawajui dhambi, wanajua. Watu wanakwepa majukumu yao. Leo tunalaumu kule hawana Mungu, kanisa lile hawana Mungu, yule askofu hana Mungu, yule mchungaji hana Mungu, yule hamna kitu. Tumejaa lawama, lakini kamtafuta yule mshirika wa Mwamposa, mnywa maji na mafuta, yule anayekanyaga mafuta mpaka anayaoga. Nenda mbele ya yule mshirika wa Mwamposa, afanye kosa. Mshirika wa Mwamposa atakwambia hili ni kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika wa Mwamposa yule anakunywa maji yule na mafuta, ukienda ukafanya kosa mbele yake, anasema kabisa wachungaji hawako hivi, hili ni kosa. Kumbe anajua. Kwa nini sasa kama anajua leo anaambiwa upako uko kwenye mafuta? Ana shida. Sio kwamba hajui, anajua, lakini amembana. Hakuna mtu anapenda kukopa, ila akikubana unaenda kukopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wamebanwa, simamii kwa kweli, hata kama mafuta hayana upako, mimi nakanyaga ni mbona wengine wanapona, nakanyaga mimi, ananitajijua.
Nikishapona tatubu, ila wanajua kwamba hapa mazingaombwe. Sasa kama tunataka uzima, wale wote unaoona wanaacha wokovu kwa sababu zao wamekwepa majukumu yao, wametua chini msalaba wao. Kwa sababu kipindi unaokoka hamna garantii wala hamna mahali una saini na Yesu kwamba sitakwazwa, tusainiane, naingia hili kanisa lakini sitakwazwa, naingia hili kanisa lakini kusaini hapa kwamba hawatanitazama kijicho, naingia hili kanisa lakini mchungaji hata nionye. Hakuna mahali una saini. Inakuwaje leo unatoka kwa sababu zako ambazo unaziona za msingi, umetua msalaba? Kwa sababu anasema atakaye kunifuata mimi anaelekeza pale abebe msalaba. Tena anasema hivi, watu watakaopata ulimwengu wote wakapata hasara ya nafsi. Kumbe kinachowafanya watu wasisimame kwenye majukumu yao ni ulimwengu. Na ndio maana akasema msipende dunia. Unajua kwa nini anasema msipende dunia? Ngoja niwaambieni sababu. Sababu ni moja tu, kwamba kipindi Mungu ametuumba akatuleta duniani, alituleta tuishi milele duniani. Tulipotenda dhambi, ule mpango wa sisi kuishi milele duniani akaufuta. Alipoufuta akaweka death, kifo, kwamba utaishi kwa muda kadhaa utaondoka. Na dunia nayo akaipa death, kifo, kwamba hii dunia itaishi kwa muda kadhaa itaondoka. Atatengeneza mbingu mpya na nchi mpya ambapo haki yakaa ndani yake. Alipohukumu wanadamu akaihukumu na dunia kwamba itaisha, itafika mwisho. Dunia ambayo alikuwa ameiumba iishi milele akaifanya iishi ifike mwisho. Akasema nitatengeneza sasa mbingu mpya na dunia mpya ambapo vitakuwa vya milele, haki yakaa ndani yake. Akaihukumu mpaka dunia. Sasa dunia kwa ujumla wake imemilikishwa kwa shetani au kwa yule muovu. Kwa nini? Imebeba hukumu. Kwa kila unachokiona duniani kimebeba hukumu. Ndio maana kina death, kina kifo, kina mwisho. Kwa nini ukipoa kiroho tu kidogo dhambi zote zinafufuka? Mbona Mungu unamtafuta kwa bidii? Mbona shetani atafutwi? Ukikaa tu amejileta. Shetani na ulimwengu ni kitu kimoja. Shetani ameunganishwa na ulimwengu. Na expire date ya dunia ndio expire date ya shetani. Anasema hivi, atakaposema mwisho ndipo atamchukua na yule joka la zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, atamtupa katika ziwa la moto. Kwa hiyo dunia itakapokuwa imekwisha mwisho wake, na shetani itakuwa ndio mwisho wake. Kwa hiyo shetani na dunia wamehukumiwa hukumu hiyo moja. Kumbe anaposema usipende dunia, anamaanisha dunia imebeba laana, imebeba uovu. Wala yaliyomo katika dunia yamebeba uovu. Na ndio maana leo kila sana dhambi, ukicheza sana dhambi, ukifurahi sana dhambi, ukivaa sana dhambi. Kila unachoona wewe kwamba sasa ni furahi dhambi. Kwa nini? Umeipenda dunia. Kumbe tunaishi tena kwa tahadhari, kwani tumekaa juu ya dunia iliyojaa uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishajua hivyo pia unatakiwa uangalie majukumu yangu. Haya, nimeokoka, nampenda Yesu na nimeolewa, ni mke wa mtu, majukumu yangu. Nimeoa, ni mume wa mtu, majukumu yangu. Kawaulize wanandoa, majukumu ya wake zenu wanayafanya? Majukumu ya wame zenu wanayafanya? Utagundua hakuna wokovu kwa walokole. Uliza mabinti, uliza vijana, kila mtu anapoona amebanwa anatafuta pa kukimbilia.
Afu akishajinasua na majukumu yake, anaanza tena kutafuta uso wa Mungu asamehewe. Sikilizeni niwaambie, msamaha wa dhambi tulipewa msalabani mara moja na Kristo Yesu baada ya kuwa anaufia ulimwengu. Pale ndio tulipata msamaha wa dhambi. Dunia nzima ilisamehewa pale. Hivi leo Mungu hana neno na mtu. Leo hii ukikosea hakuhukumu Mungu. Yale unayoyafanya ndiyo yanayokuhukumu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaposema atahukumu ulimwengu sawasawa na matendo yao, maana yake siye Mungu atakaye hukumu, matendo yako ndiye atakao kuhukumu. Matendo gani? Ya kuacha wajibu. Huu ni wajibu wangu, unakwepea. Huu ni wajibu wangu, unatoa vizingishio hapo. Hapa kinatakiwa ni abudu, na ngoja nisome neno, unatoa vizingishio hapo. Pale ndipo ambapo sasa anasema atakapokuja atakuhukumu sawasawa na matendo yako. Kwa ndugu zangu, tunapaswa turudi kwenye majukumu yetu ya kila siku. Una majukumu gani kama mwana wa Mungu? Una majukumu gani katika ndoa yako? Una majukumu gani kama mtoto kwa wazazi? Una majukumu gani kama mzazi kwa watoto? Una majukumu gani kama bibi kwa wajukuu? Kama babu kwa wajukuu? Wajukuu nao wana majukumu gani kwa wazazi? Tukirudi kwenye majukumu ya kawaida ya kimbingu na ya kidunia, tumebeba msalaba wetu. Hakuna mahali utahukumiwa. Kila utakapofika mahali utaona hauna cha kukuhukumu. Sheria itakuwa chini yako. Hakuna kitakachokuhukumu kwa sababu umeenda katika wajibu. Na kipindi anataka kukutoa kwenye wajibu wako, anakuonyesha sababu ya msingi kabisa. Unaona, huna hela. Kwa sababu huna hela, pita hapa. Unaona hapa, usiende ibadani hapa. Unaona mvua ilivyotinga. Lakini anakuambia hivi, majukumu yako yafanye kila siku. So leo unafanya majukumu, kesho unaacha. Ndio maana ya kila siku. Yaani mtu ambaye anafanya majukumu yake leo, kesho anayaacha. Kesho kutwa anafanya majukumu yake, kesho kutwa anayaacha. Hana tofauti na yule ambaye hafanyi kabisa majukumu yake yote. Wote wanafanana. Ina maana huyu siku anayofanya majukumu yake anayapima. Ni kuenjoy, anasema leo bwana nikaenjoy kanisani, anakuja. Leo mvua inanyesha haji. Unene umelizidi anafunga. Ah, nimekonda sana hafungi. Anajiangalia yeye alivyo. Kama ni sifa leo anasikia anataka anacheza, anajichezea. Kwa anacheza, anajichezea, anataka kufurahi, anacheza. Hataki kufurahi, hachezi sifa. Sikiliza. Kwa mfumo huo tunashindwa kutembea na Mungu. Mungu yuko karibu nasi kuliko mavazi tuliyovaa, na anataka kutembea na sisi wote. Kila mtu Mungu anataka kusema naye, Mungu anataka kutembea naye. Lakini tunapokosea ni sehemu moja, tunapofika kwenye majukumu yetu tunayakwepa. Tunakwepa majukumu yetu. Ya kushaona tu yamekubana mwili, unakwepa. Anasema mtu anayetaka kunifuata mimi sharti ajikane mwenyewe. Na wakati mwingine shetani anatuambia, mbona waovu kama yameta kwamba Mungu amesema atawahukumu, sijui watateseka, sijui waovu nini. Mbona tunaona waovu ndio wanaendesha magari? Mbona waovu ndio wenye magorofa? Mbona waovu ndio wenye viwanda vikubwa? Mbona waovu ndio wanaostawi? Mbona waovu, mbona waovu? Kwa tunadanganywa sasa, tunasema mimi naona mbona wale hawatoi zaka na wanaendelea. Naona hii zaka ni uhuni uhuni. Mbona wale hawafanyi ibada na waumwi? Naona hizi ibada uhuni uhuni. Tunadanganywa na ulimwengu, lakini tuje sasa tuangalie neno linasemaje. Angalia Yeremia 12 mstari wa kwanza. Nafikiri tukiishia wa 5 inaweza ikatosha, au wa 6. Anaeleza hayo hayo, lakini kwa upana, ndugu zangu.
Anasema hivi, taangalia pale, wewe u mwenye haki, e Bwana, nitetapo nawe, lakini nitasema nawe katika habari ya haki. Mbona njia ya wabaya, tusome wote, moja mitatu. Mbona njia ya wabaya inastawi? Mbona wote watendao hila wanakaa salama? Umewapanda, naam, wametia mizizi, wanakuwa, naam, wanazaa matunda katika vinywa vyao u karibu, bali katika mioyo yao u mbali. Lakini wewe Bwana ulijua, umeniona, umejaribu mioyo wangu, jinsi unavyokuelekea uwakokote kama kondoo waendao kuchinjwa, ukawaweke tayari kwa siku ya kuchinjwa. Hata lini itaomboleza nchi na kukauka majani ya nchi yote, kwa ajili ya mabaya yao wakaao ndani yake? Wanyama wameangamia na ndege pia, kwa sababu walisema hatutauona mwisho wote. 5. Ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi? Na ujapokuwa katika nchi ya amani usalama, lakini utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani? Kwa maana hata ndugu zako na nyumba ya baba yako wamekutenda mambo ya hila, naam, wamepiga kelele nyuma yako. Usiwasadiki wajapokuambia maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, mbona waovu ndio wanaostawi? Nimewahi kujiuliza hilo swali. Mbona hawafanyi ibada watu na wanaishi vizuri, wanakula vizuri? Kama kweli ibada zina maana, hapa na kujibu. Mstari wa 3 anatoa majibu, anakuambia mambo, anakuambia hivi: unapokuwa kwenda kupanda mbegu, sio siku hiyo unayovuna. Pendo, unapopanda mbegu sio hiyo siku utakayovuna. Utarudi nyumbani, utakaa kama wiki, utaenda tena, utakuta zile mbegu zimeota, utamwagilia, utarudi tena baada ya wiki, utakuta zile mbegu zimekua, lakini zina manyasi pembeni. Hivyo hivyo utang'olea, baadaye zile mbegu utakuta zina wadudu, utapuliza dawa, baadaye zile mbegu utakuta hivyo hivyo hivyo, alafu baadaye ndipo unakuja unapata mavuno, maana ya zinazaa sasa zile mbegu, lakini ni muda. Na ndiyo maana nasema hivi, kipindi wewe unatenda haki, huko unapanda mbegu njema. Sasa usitaki kuvuna leo leo, mbona nimeenda ibadani nimetoka, lakini magumu yananipitia. Mbona yule hajaenda ibadani hana magumu? Nisikilize, usitaki kuvuna leo. Wewe huko unapanda na yeye yuko anapanda. Utakuja sasa wakati ule wakati wa mavuno, yule ndo atavuna magumu, magonjwa, laana, balaa, mikosi, mateso. Bali wewe utakuwa uko katika ustawi salama, roho yako itakaa mahali pa mapumziko kipindi yeye anaungua. Kwa ukijua unakaa, kumbe waovu hawastawi, wako wanapanda na sisi tuko tunapanda. Hapa duniani wapendwa, tunapanda. Wao wanapanda katika giza na sisi tunapanda katika nuru. Tunapanda kwa ugumu na wao wanapanda kwa raha. Wanapanda zinaa, wanapanda uongo, wanapanda tamaa, wanapanda matusi mengi, na sisi tunapanda haki, tunapanda utakatifu, tunapanda Injili, tuko tunapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo useme wanastawi, hawastawi, bali ile hali wa kupanda, kipindi wanapanda wanarudi nyumbani, kwa kuwa bado matunda ya kazi yao hayajatokea, tunaweza tukawaona wako salama, lakini ukweli hawapo salama. Subiri matunda ya ile kazi yao wanayoifanya yatakapokuwa tayari, ndipo utajua kwamba waovu hawapo salama. Unanielewa? Unanisikia? Hawapo salama.
Ila wewe unataka leo atende uovu, kesho apigwe. Haiko hivyo. Huo uovu umeota saa ngapi? Umezaa saa ngapi? Hujasikia kwamba Mungu anasema uovu wako atapiga mpaka kizazi cha nne? Kwani so ulipokuwa unaendelea, kwani ukipanda mchungwa unakula machungwa mwaka mmoja? Si kila mwaka inazaa? Kila mwaka si yanazaa? Na maovu yataendelea kuzaa kwa wajukuu, yanazaa vitukuu, yanazaa maovu, yanazaa. Na wewe unayepanda mema, watoto wako watakula mema, wajukuu watakula mema, vitukuu vitakula mema. Kwa sababu gani? Ni matunda yale mnapanda, yanapoanza kuzaa yanazaa kila mwaka, kila kizazi kinakula matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usitishwe. Hapa naongea, anasema hivi, kama hata watembea kwa mguu umeshindwa kushindana nao, utaweza kushindana na anayekimbia? Anamaanisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama pepo la uongo limekuangusha, umeongea uongo, haujashikiwa bunduki, unaongea uongo. Je, hukumu ya Mungu utaiweza? Anasema wazi hapo, anasema hivi, uko salama, hauna shida yoyote, unatenda dhambi, unaangushwa na tamaa. Je, utafanyaje katika kiburi cha Yordani? Kiburi cha Yordani ni jehanamu ya moto. Je, Mungu atakapoleta gharika utastahimili? Kama umeshindwa kustahimili tujipepo pepo huku tunapokurukarukia, umeshindwa kushindana hata na kauongo, unawezaje kushindana na Muumba? Siku Muumba atakapoinuka utashinda? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtembea kwa mguu, yeye anamaanisha vipepo vidogo dogo vinakutesa wewe, vinakuangusha wewe kwenye mambo ya kipumbavu. Mungu atakapoanza kukuhukumu wewe utamwepuka, utamweza? Kama umeshindwa kuweza hivi vidogo dogo, utasema umeshindana na watembea kwa mguu nao wamekushinda, unawezaje kushinda kwa wanaokimbia? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe anamaanisha kwamba tunapaswa kuyashinda majukumu ya kila siku kwa kuyafanya bila kuangalia mazingira. Fanya majukumu yako. Ukishindwa hata hayo majukumu, maana umepitwa hata na wanaotembea kwa mguu, utawezaje wewe kushindana na wanaokimbia? Majukumu yako ya kila siku yakikushinda, huwezi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nawaombeni sana ndugu zangu, kama kweli tunasema tunaponya roho zetu, tuziangamize. Kwa sura gani? Tufanye majukumu yetu kwa Roho Mtakatifu anayosema. Roho Mtakatifu mtafute kwa bidii. Kuna mtu anakaa wiki hajui sauti ya Mungu, hajui Mungu anaongeaje, ana amani. Nisikilizeni, tunapaswa kila siku tuisikie sauti ya Mungu. Mungu anasema nini na tuifuate, tuifate vile inavyotaka. Hapo ndipo tunakuwa salama. Hapo ndipo tutakuwa salama. Majukumu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa kweli? Wewe una majukumu gani? Asubuhi una majukumu gani? Mchana una majukumu gani? Unayafanya? Au ni wewe unayekwepa? Ni wewe unayekwepa. Sikilizeni ndugu zangu, hatujapewa mzigo mzito. Anasema sitaweka mzigo mwingine juu yenu, bali mlicho nacho kishikeni hata nitakapokuja. Mlicho nacho ni nini? Majukumu yenu yafanyeni. Hayo ya kusoma neno, kuomba, kufunga, kukesha, kwenda ibadani, sijui kutembelea watu, kutenda mema, yafanyeni. Anasema sina mzigo mwingine wa kuwapa. Hayo mnayoyajua kwamba ndio majukumu yenu, fanyeni. Ndio sitaweka mzigo mwingine juu yenu, bali mlicho nacho kishikeni hata nitakapokuja. Kwa hiyo unapaswa kurudi kwenye majukumu yako. Hilo ndio kanisa ambalo Mungu aliyolinunua kwa damu yake.
Aliyonunua kwa damu yake ni lile linalotembea kwenye majukumu yao. Hawana uzuru na majukumu yao waliopewa na Mungu. Mungu anaposema nao wako tayari. Mungu anapowaagiza jambo wako tayari. Mungu anaposema jambo hawana uzuru juu ya majukumu yao. Leo walokole wapendwa, tumejaa, yaani sisi ni watu wa ovyo. Bwana asifiwe hivi maneno, yaani kusifu hivi, kuabudu hivi. Kamkute nyumbani ni mbogo, ni chui, ni simba anang'ata. Kamkute huko ana mabawa anaruka. Ukimkuta madhabahuni ndo malaika, yani amenyooka. Jamani, huyu sio mwenda mbinguni mwenyewe. Hivi unavyoenda utahukumiwa. Bora tu uamue tu wewe mwenyewe useme bwana, mimi sitaangalia walokole. Neno nimelijua, Yesu ni Masihi nimejua, Yesu ni Kristo nimejua, ukweli nimeujua, dhambi mbaya nimejua, hukumu ipo nimejua, jehanamu ya moto ipo nimejua, Roho Mtakatifu anahitajika ndani yangu nimejua. Sasa mimi nifuate njia niliyojua. Sitaangalia nani amefanya nini nani. Huyo atashinda. Ndio maana anasema hivi, Nuhu kwa kuona na kwa kusikia akajitesa roho yake siku hadi siku. Lakini Biblia inasema hakwenda sawa na mwenendo wao. Wao walikuwa hivi, mke kama ni unamwomba tendo la ndoa ikataa, unaenda kuzini tena, sio unaenda unamleta mke humo ndani, unamwambia pisha kwenye kitanda, wewe msukule, unazini naye. Ndio ilivyokuwa Sodoma na Gomora, ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuhu akawa anayaona, anayasikia, uwezo wa kufanya anao, lakini Biblia inasema akajitesa roho yake huenda kama wanavyoenda watu wa Sodoma. Hakuenda hivyo. Yeye akajua hapa Mungu amesema ni dhambi, akashika hicho. Sheria za nchi zikapinduliwa, ikawa ni haki kabisa, yaani wewe kuoa wake saba sawa. Na ukumbuke Sodoma na Gomora walikuwa wana baraka nyingi, ni matajiri, walikuwa bondeni, kwa mifugo ilistawi, ukilima chochote hakuna masika wala kiangazi, mito ni kibao, Pithoni inapita hapo, sijui nani, mito yote ya kitabu cha inapita pale. Kwa wale walikuwa wana vilimo vya kumwagilizia muda wote mavuno, muda wote mavuno, hawana masika, hawana kiangazi, matunda. Kwa hiyo walikuwa matajiri, hawakuwa na njaa kabisa. Wakamsahau Mungu, wakalalisha vitu ambavyo ni kinyume na neno la Mungu. Unaona, mtu mmoja akasema, mimi sitaangalia nchi naendaje, mimi nitaangalia wajibu wangu, nitaangalia Mungu wangu. Huyo akakwepa, akakwepa, akabeba msalaba wake, ndio majukumu. Majukumu yangu hapa ni nini? Ni kusema kweli, akasema kweli. Majukumu yangu hapa ni nini? Nisitoe rushwa, kutoa rushwa. Majukumu yangu hapa ni nini? Nisitamani, hakutamani. Hapa akatembea kwenye majukumu yake. Ndipo Mungu alipotaka kugharikisha Sodoma na Gomora, akatuma malaika akasema, nendeni kamtoeni kwanza Lutu. Kamtoeni kwanza Lutu. Siwezi kuangamiza mwenye haki na muovu, kamtoeni Lutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anaenda kukutoa katika kipindi chochote kigumu unachopitia kama utatembea katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anaenda kukubariki na kukuinua kama utapita kwenye njia zake. Hawezi kuangamiza muovu pamoja na mwema, amekataa. Anasema atakuepusha, atakutoa, wala mguu wako hautajikwaa katika jiwe. Amekataa Mungu. Mtu yoyote atakayeshika majukumu yake lazima Mungu amtetee. Mungu amtetee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa upende kutetewa na Mungu au nafikiri kutetewa na Mungu ni vile wahuni wanasema ubarikiwe, Mungu akuonekanie, amen, amen, amen. Wapendwa, baraka ya kweli ni ile ambayo inatokana na sababu. Umetenda nini mpaka huyo Mungu akuangalie?
Nuhu aliangaliwa kwa sababu alitenda haki. Wewe unataka kuangaliwa, unatenda nini? Kuna nini umetenda wewe Mungu akuangalie? Ndio maana sasa wako ame, lakini hakuna kitu. Kwa nini? Kwa sababu umetenda nini hata huyo Mungu akuangalie? Wote walioangaliwa na Mungu, ndugu zangu, walitenda. Anasema hivi, Ibrahim akawa tajiri kwa mifugo na dhahabu na fedha. Je, alikuwa tajiri bure? Alimtoa Isaka juu ya madhabahu. Mungu alipoona akasema, katika kubariki nitakubariki. Palikuwa na sababu. Alimtii Mungu. Mungu niinue, Mungu niinue, Mungu nipe hiki. Mungu anaweza kukuuliza swali, mwanangu, nataka nikupe hiki na unachotaka, umetenda nini? Maana mkulima nambariki kwa kuwa amepanda mbegu. Wewe ndugu yangu umetenda nini? Mfanyabiashara nambariki kwa kuwa amekwenda kufanya biashara. Wewe umefanya biashara gani mbele zangu? Ndiyo hapo ambapo tunatakiwa turudi kwenye majukumu yetu, ili tukienda mbele za Mungu awe na sababu za kutubariki. Awe na sababu. Akiangalia anasema huyu ndo yule Nuhu amejitesa, ndo yule Lutu amejitesa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata katika ile gharika ya Nuhu ni hivyo hivyo. Mungu akasema siwezi kumwangamiza Nuhu. Akasema ndio. Nuhu, nataka kuja kuangamiza bwana. Tengeneza safina, weka vizuri kila kitu. Lakini waambie watu nakuja. Naleta gharika. Na kwa sababu wapendwa, uovu na nguvu, wakawa wameshafungwa masikio yale ya rohoni, hawakusikia tena. Nuhu anaongea hawasikii. Kwa nini? Masikio ya rohoni yameisha kataa, yamefunga. Kufungwa kwa sikio la rohoni ni kutokuamini. Sikia mtu anasema sikio la rohoni alisikii, maana yake haamini. Ukikataa kuamini, umefunga masikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ataongea, ataongea, wewe utamsikiliza, utamwacha. Kwani huamini, kwani hujasikia. Sikio la rohoni ni imani. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sikio la rohoni ni nini? Na jicho la rohoni ni nini? Mtu ambaye akikwambia mtu kwamba nimemsikia Mungu, kamuulize huyo mtu, muulize swali, huyo Mungu umemsikiaje? Atakayokuambia amemsikia ni imani. Ameota ndoto akaamini Mungu. Umenielewa? Kumbe sikio la Mungu la mtu la rohoni ni ile imani yake. Unaweza Mungu akasema na wewe lakini usisikie, kwani huamini kama ni Mungu amesema. Akaja mtu akakuelekeza kosa lako, akasema Bwana atakuwa ameambiwa. Atakuwa ameambiwa ili kosa langu. Ina maana wewe umeziba sikio lako usisikie. Ukaota na ndoto kabisa nzuri, hamna bwana, hii itakuwa ndoto tu bwana, ndoto tu. Maana yake umeziba sikio lako usisikie. Kwa wale wanaosema anamsikia Mungu kweli, ana masikio ya roho, na mimi napenda niwe namsikia Mungu. Hamna mtu anayeweza kuacha kumsikia Mungu kama ana imani. Imani yako ni haba. Yanayokutokea wewe unayaona mazingaombwe, unataka Mungu atokee kama nani? Hata ukija kanisani, ili uamini kwamba hili ni neno la Mungu, ni pale utakapofungua moyo wako kumsikia na kumwamini mtumishi wa Mungu. Au naongea uongo? Hivi wewe ukiona hapa niko nasema mimi, utasema Mungu ametokea hapa? Imani. Kwa Mungu anasema na kila mtu. Lakini wenye masikio na wasikie, maana yake wenye imani wapokee. Asiye na imani hawezi kupokea. Ndio wanasema asiye na masikio hawezi kusikia. Mwenye masikio anaongea, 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 anasema mwenye masikio Na asikie. Wanaongea naongea Yesu anaongea anasema mwenye masikio asikie. Yaani mwenye masikio sawa anajiuliza jamani, mbona yuko anaongea na wenye masikio wote? Anaposema mwenye masikio, masikio gani? Mwenye imani apokee. Anayeyasikia haya na kuyapokea moyoni akayapokea kwamba ndivyo ilivyo. Haya ndivyo ilivyo. Mungu amesema sitakufa nitaishi, ndivyo ilivyo. Mungu amesema hata niacha, ndivyo ilivyo. Mungu amesema sitaomba mikate barabarani, ndivyo ilivyo. Huyo atakayesema ndivyo ilivyo, huyo amepokea. Lakini yule atakayesema haiwezekani, huyo hajafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Mimi natembea na mtu ndugu zangu, sitembei na watu. Na ndio maana nikiona tu Mungu amenipa neema, hata mtu mmoja au wawili wanaenda na mimi. Jamani, imeula. Imeula. Maana sifa ya Mungu ndio hiyo. Alifanya miujiza we, akaacha wanafunzi 500. Ameporomoa huko manani mabomu nini mamoto nini nini. Mpaka watu wakaanza jamani, akaua na wazaliwa wa kwanza wote. Vitisho kibao nini na nini, bahari ya Shamu kupasuka. Lakini kwa kweli pale pote alikuwa anatafuta wawili tu. Sijui nyoka, tudondosha fimbo inakuwa nyoka, ukoma weka mkono hapa unakuwa ukoma, weka tena. Yale yote kwa kweli alikuwa anamtafuta Caleb Yoshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu anaweza akatembea hata na mkesha mzima anakutafuta wewe tu. Afu wewe umekaa hapo unasema, mbona fulani analala asikilizi neno. Ni lako. Ni lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni lako. Wewe mbona fulani? Mbona wewe unaanza kukaa kwa mapozi kwamba mimi ndio wa kiroho. Unaona yule ni shamzidi. Yaani wala ili neno ni lako wewe na Mungu. Mnajua na wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua siri ya Mungu, Mungu ana uwezo hata wa kushusha yani matendo makuu kwa ajili ya mtu mmoja. Mtu mmoja tu. Kwani ule moto wa Sodoma na Gomora hadi anashusha nini na nini, alikuwa anatafuta wangapi pale? Nini nasema watu nani? Watu wangapi? Lutu na mkewe na wale na mabinti wawili na wamezao, si ndio? Biashara imeisha, watu sita. Majibishano yote yale, sijui wakiwepo wenye haki misiangamizi, wakiwepo wenye haki misiangamizi. Kumbe anatafuta tu sita watu. Kumbe Mungu anaweza kanitumia hapa nikapiga makelele. Kumbe yuko anamtafuta mtu mmoja tu kwamba yule na yule ana masikio yule. Yule ni mnyenyekevu yule, nataka yule. Afu sasa wewe mwenyewe sasa ndio mwenyewe sasa wewe. Wewe unaangalia sasa wanaolala pale. Unaangalia yule leo hajaja ibadani. Yule kwa kweli sio wa kiroho. Aliyekwambia ni wa kiroho ni nani? Aliyekwambia wewe ni wa kiroho ni nani? Wa kiroho. Wa kiroho ni wewe. Mwambie jirani wa kiroho ni mimi. Usiseme mtu kwamba ni wa kiroho utaangamia. Mimi kipindi wapendwa nikiwa mchanga kiroho mwaka 2013 mwezi wa 4 hivi. Ndio nimechochea, niko na mwendo wa mifungo sasa. Sijali mimi, yani mimi mbele kwa mbele, mama mwenyewe nishamjibu majibu yake ya maana, amekaa pembeni. Unajua ukitaka mtu akae pembeni unampa la maana moja. Pa! Akakaa pembeni. Sasa nikawa mimi na Mungu. Kila ibada nimo. Sasa kipindi hicho akatokea mchungaji hapo Kiwalani. Akazini. Alipozini wakambamba guest, wakapiga picha, yuko na liboksa lake. Analo kitambi, ho ho ho. Yuko kifua wazi. Aibu. Sasa wakaweka kwenye gazeti. Yale magazeti yanauzwa. Mimi niko zangu pale akiba. Wanaambia, "Hey, mtumishi, mtumishi. Njoo muone mchungaji wako." Moyo pa. Mchungaji wangu mimi, yeye mgina. Kuna nini? Mchungaji wako huyu amezini. Nikaenda ile chukua ile kutupa. Nikaanza mambo ya wokovu naacha. Hata wachungaji hamna kitu. Nikaona kama ni mimi ndo nimezini, nikaona aibu. Yaani ile gazeti nilitamani kaachane magazeti yote yaliyoko katika nchi yanayomhusu.
Lakini siwezi. Nikaona aibu, nikaona kama vile yani nimezidi mimi. Nikasema kumbe wokovu, yani nikaumia sana. Kwa nini? Nilikuwa nimeweka imani katika macho ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba alivyo yule Elina hivi anavyoweka kashingo kake hivi, huyu hamna shida kabisa. Usiweke imani hapo kwa mtu. Weka imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akionekana ndani ya mtu haya, lakini pia asipoonekana ndani ya mtu utashindwa kusonga mbele kwa kuwa Mungu hajaonekana ndani ya mtu. Jua linavyoganda peke yake kule bila nguzo, alikutia akili kwamba Mungu yupo mpaka umuone ndani ya mtu. Hivi mvua inavyonyesha kutoka juu alafu vinavyoshuka bila, haikutia akili kama Mungu yupo kweli? Unapovuta pumzi na kutoa, hutiwi akili kama Mungu yupo. Ina maana Mungu mpaka hapo ndani ya takataka za mwili ndio useme huyo ni Mungu. Na ndio maana tunasema hivi, hatumpimi Mungu kwa kumwangalia mtu, kwa sababu hata yasiyoonekana na mambo ambayo yako nje ya mtu yanatosha kutujulisha Mungu yupo. Tunalala usingizi, tunaamka salama. Hapo hujui kama Mungu yupo kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiweka kwamba kabla ya huyo mtu, kabla hata ya huyo mtu kusema huyo mtu ana Mungu, Mungu tunamuona hata katika hewa, hata katika upepo, hata katika vitu hata miti tunavyoitazama miti inapopeperuka hivi na hivi, tunaona kabisa Mungu yupo. Kabla hata ya mtu, Mungu yupo. Ukishika hivi ndio kilichonifanya niendelee na wokovu mpaka leo. Kwa nini? Nilijua kumbe kabla hata ya huyu kuzini Mungu yupo. Huyu amezini kimpango wake. Kama mtu anasinzia, anasinzia kimpango wake. Kama mtu anachelewa ibada, anachelewa kimpango wake. Kama mtu anaacha wokovu, anaacha kimpango. Na kama mtu anahama kanisa, anahama kimpango wake. Na kama mtu anaokoka, anaokoka kimpango wake. Lakini Mungu yuko pale pale na neno lake liko pale pale. Chaliti tufuate majukumu yetu, wajibu wetu wa kila siku kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi mimi leo nisikie bwana pale jirani mwanaume ametelekeza watoto wake, na jirani yangu wa pili ametelekeza watoto wake, jirani yangu wa tatu ametelekeza. Kwa hiyo na mimi niseme na mimi natelekeza ndoa yangu na familia yangu, kwa sababu mbona wale wametelekeza ndoa zao na familia zao? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo wajinga katika wokovu. Wajinga katika wokovu hawaangalii wajibu wao kwa Mungu, kwamba Mungu ananitaka niabudu. Mungu hivi leo nimesoma neno, neno ni chakula, haitakiwi ipite siku bila kusoma neno. Mimi wajibu wangu, usiangalie watu. Eliya alikuwa anaomba kila siku masaa 7. Masaa mangapi? 7. Basi kama na wewe unapenda kuangalia watu, basi muangalie huyo Eliya. Yesu alifunga siku 40. Kama unapenda kuangalia watu, basi muangalie Yesu. Musa alifunga siku 40. Kama unapenda kuangalia watu, basi muangalie Musa. Tunaangaliaga walioshindwa, lakini wanaoshinda hatuna habari nao. Ila wanaoshindwa huwa tunapenda kuangalia. Kwa hiyo ndugu zangu, faida za msalaba ni kwamba, angalia kitabu kile cha nikuoneshe faida za msalaba. Malaki sura ya 3, angalia mstari wa 13 na kuendelea. Naamini nimeshafika zamani. Umefika? Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, sema Bwana, lakini ninyi mwasema tumesema maneno juu yako kwa namna gani? 1, 2, 3. Angalia mstari wa 14.
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi na Sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, na watendao uovu ndio waliojengwao, na wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona? Yaani ni mtu ambaye amesema mimi na Mungu. Alafu anafika mbele kidogo kinatokea kitu kituko. Anasema du, yaani pamoja na kwenda kwangu kanisani bila kukosa hata ibada moja, alafu ndo ananitokea haya. Mbona wale ambao wanaenda ibadani hawayatokei haya? Sikilizeni wapendwa, unapoenda ibadani kila siku, Mungu anaweza akakujaribu, akaruhusu gumu likupite kabisa. Pu. Mimi nani kila siku niko kanisani, alafu yananikuta haya. Yaani ndio kwanza alikuwa anakujaribu Mungu kwamba unampenda. Na ile gumu utafuna kama nyama. Sema Mungu, sikuabudu kwa ajili ya vitu, na kuabudu kwa sababu umeniumba. Unanielewa? Na kuabudu kwa kuwa mimi sikuabudu kwa sababu ya vitu, kwa sababu umeniumba. Songa mbele na ile uone. Siku za kuanza kukubariki ni dabodabo kama Ibrahimu. Ni dabodabo kama Sulemani. Mungu atakuzidisha, atakuzidisha, atakuongeza, atakubariki, atakuinua, atakufanyia matendo makuu mpaka utashangaa. Lakini kwa kweli kipindi unapoanza kusema nampenda Mungu, ndio kipindi magumu nayo yanaongeza kwa bidii. Makwazo yanaongeza. Kama uko kwenye ndoa, makwazo yanaongeza. Yanaongeza. So, mimi kwa kweli Mungu tu anisamehe, kuishi na huyu nduna siwezi. Umefeli. Tena Biblia inasema hivi, ukiona mtu anakukosea kosea, mtendee mema mengi kuliko wale wasiokukosea, kwa sababu saa sio nyingi ataenda kuona kwa macho yake jinsi Bwana anavyotenda makuu juu ya macho yako. Hivi unanielewa? Unanielewa? Kitu kimoja ambacho ni silaha kwa mwana wa Mungu yeyote kujua hii na kusema mbona wanaotenda maovu ndio wanaojengwa, ndio wanaostawi. Ina maana ni wale ambao wanakaa anasema nakuabudu maana niwe Bwana, nakuabudu tena kama Daudi. Toka sasa hapo anasema hapa tayari nifika tu nyumbani, baraka mwa anafika nyumbani. Yaani Mungu hakuona yale ndio hakumuona watendao maovu ndio wajengwao. Mpendwa, bado kabisa, songa mbele, songa mbele. Dhambi ngapi umetenda wala Mungu hakukuhukumu siku ile ile. Unapotoka kuzini unachubuka ngozi, unagongwa na gari, ukifika nyumbani huli, tumbo linauma, lakini hukumu ya uzinzi iko pale pale, ile ina wakati. Kwa nini kwenye kumsifu Mungu mara moja wataka usiku huo huo uone matunda ya kumsifu Mungu? Mbona unapozini unazini we hata mwaka ukiwa salama? Mbona usemi malipo yaje leo leo nilipotoka kuzini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona unapoongea uongo, unapotamani, mbona usemi mbona nimetamani malipo yanataka yaje leo leo ya kutamani? Unakaa ukiwa salama kabisa, unaenda unafanya mengine mabaya, ukirudi uko salama kabisa, unaongeza kama ni ngozi unachubua, uwe kama zeruzeru, bado unaona uko salama kabisa, na ukianza kuichubua ngozi inakubali hivi, afu unanenepa mwili. Acha. Kama Mungu haoni, lakini anahesabu na anasema hakuna utakalotenda ambalo hatalilipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia tukianza kulipwa sasa ni mfululizo. Ndio hapo unaanza unakunywa mafuta ya mambosa, unakunywa oili za gari, wapi? Yaani kila yaani wewe kuna chumvi ya upako la kuwekea usoni, wewe unapiga bado wala mimina chumvi. Kweli yanaanza kuja malipo. Unateseka, manabii wanaweka mikono wapi? Unasema jamani, hao manabii hawana upako. So hawana upako, mavuno yanaanza na ndio kwanza yanaanza. Subiri uvune. Unavuna kweli kweli. Mtu anaweza kukaa kipindi cha mwaka hata miaka miwili kanisani, lakini anayoyapitia kwa kweli hawezi hata kushuhudia. Hawezi hata kushuhudia. Anapitia mabaya mabaya, anakuja Ibadani anapitia mabaya, anajiuliza haya sio ya kushuhudia, nitashuhudiaje? Lakini kila siku kanisani, lakini yuko analipwa yale ya miaka ile. Na hapo yuko anakuja kanisani asipozimia moyo. Sasa atakapoanza sasa kulipwa haya ya kuja kanisani ni double double. Sasa mtu ndo anachoka. Kila siku nikienda kanisani nikirudi mapito. Kwa hiyo mimi naacha kanisa. Unafikiri hayo mapito unataka ulipwe ya leo? Hapo kwa unalipwa yale ya mwaka juzi uliyofanya. Ufuska. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mbona nimetoka kumwabudu kabisa Mungu. Mungu amehesabu, anaangalia, lakini bado mavuno. Vuna kwanza haya. Lazima vumilia. Piga moyo konde. Sema hata haya yanapita. Tena ni haki yangu. Mungu hana uovu. Niliyoyafanya yanafaa nipate haya. Alafu kuna kipindi kinapita. Kinakuja kipindi cha ndani. Kipindi cha ustawi kulingana na uliyotenda. Hakuna mtu anatoa sadaka humu ikaenda. Hakuna mtu anafunga Mungu asisikie. Lakini tunapofanya chochote kwa Mungu tusikihesabie kwamba leo leo kitatokeza matunda. Hapana. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, tutakuwa kama hawa. Mbona waovu ndio wanaofanikiwa? Muovu unataka afanyweje? Si yuko anapanda. Hata wewe ukiamua kuwa muovu unafanikiwa. Jaribu. Tafuta bangi zilipo, anza dili la kuuza bangi. Ni mwaka mmoja unajenga. Mwaka huu mimi nikipata nauli nikasema bwana nazifuata bangi kule Kigoma ndani ndani. Nazileta Dar. Mimi ni mwaka mmoja mimi naendesha gari kali. Gari kali, yani nilikukuta njiani na kumwagia maji kama kuna ndoo maji yamebodi mabonde mabonde yale. Napitisha yani mwenda kanisani wewe maskini mkubwa. Kafie mbali huko. Unaanza oh Bwana Yesu sini na nini nimeloa, akae maskini huko. Ni mwaka huu mmoja. Lakini tumezikataa hizo njia. Tunajua dini, tunazijua. Mpaka wanapouza unga tunajua. Biashara za vidonge, biashara si za milungi tunazijua. Kuna mtu mmoja aliniunganisha na kabiashara kamoja haramu haramu hivi. Kila siku tulikuwa tunagawana laki mbili mbili. Kila siku na hapo nilikuwa mwana haramu mdogo mdogo. Hiyo bado ningekomaa. Ningekuwa na kina. Lakini sasa ukipata zile laki mbili, yaani unanyata hata kwenye daladala kila, yaani mtu akikukanyaga hata usemi kwamba amekukanyaga. Yaani unabaki tu kama ndio mwenyewe huyu anataka kunikamata ni kama fisi. Kwa nini? Uovu na kusuta. Maana siku nyingine unapitiliza kituo, yaani unakuwa kama tahila. Kwa nini? Uovu na kusuta. Bwana Yesu asifiwe. Nimegawana laki mbili mbili kile wiki. Wiki ya pili nikasema akufa. Nikawauliza watu, kwani tukikamatwa kwenye kazi yetu, hata kama mimi ndo mfanyakazi mdogo dogo. Kwa mfano mimi mdogo dogo nikikamatwa, akasema wewe mdogo dogo miaka 30. Na nyinyi wakubwa wakubwa kunyongwa, akasema mimi biashara hii siwezi tena. Ndugu zangu. Kuanzia leo wakasema sasa tunakudhulumu ya leo hatukupi. Unajifanya ujanja, si nikaambia hata msiponipa. Nilivyoona nimetoka pale. Yaani miguu naisikia kama ikanyagi chini. Sasa haya mambo haya. Lakini hapo unapoanza usema mimi silaha nashika, mimi nalipua, mimi kuua naweza, mimi hela, sitoka Kigoma bure. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mahali naanza kunyanyua mavuma. Nyanyua vyuma. Kula maparachichi ndio yanaongeza mwili. Kila maparachichi ndugu zangu mkoni. Nani mwembamba anataka udeni? Parachichi na uji wa lishe. Kula lishe asubuhi, mchana na jioni. Wiki mbili, wewe utembei. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uji wa lishe na parachichi unakuwa bauza. Alafu kinyanyua na vyuma, watu wanakukimbia. Lakini ndugu zangu, Si kwamba eti njia za kupata hela za haramu hatuzijui, ila tunathaminisha wale wanapata zile hela hadi lini? Kuna ukomo pale, afu pale wakishafika pale wanaenda wapi? Na mimi hapa napitia mateso hadi lini? Afu baada ya hapa naenda wapi? Ukiwa mwenye akili huwezi kuwekeza kwenye mwili unaokufa, mwili unaonuka. Utawekeza kwenye roho ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mwenye akili lakini utawekeza kwenye roho ambayo ni ya nini? Ni ya milele. Mwili unakufa. Mwili unafanya nini wapendwa? Mwili unakufa. Mwili unakufa. Angalia mstari ule wa sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yeye amtumikie Mungu na yeye asiyemtumikia. Kwa maana angalieni, siku ile inakuja na waka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala kitu. Lakini kwenu ninyi mnaoliicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Ana siku. Mwambie jirani, Bwana anayo siku. Ndiyo. Sisi tunataka leo leo mwovu apigwe. Yaani unapomwangalia mwovu anavyostawi unanuna. Ile mchezo. Muongeza gari la pili. Mwache. Mwache usikonde. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka leo leo apigwe. Yaani unapoangalia waovu unaona unasikia hasira kwamba mbona waovu wanaendelea. Waache waendelee. Anasema anayo siku. Anayo siku. Na hata katika kutenda kwetu haya tunayoyatenda, kwa nini hatupati malipo? Kwa nini hatupati malipo hapa? Tuna siku yetu ya malipo. Tuna siku ya malipo. Na ndio maana mchungaji yeyote atakayechunga ili abarikiwe hapa duniani, sharti aache neno. Ataacha neno huku, yeye ataenda huku. Ukitaka kubarikiwa, sharti, maana utaanza kuona unataka malipo, piga ibada na ukitoka utoke na hesabu zako. Kwamba hapa katika ibada nipate 20,000. Kwa nifanyeje? Leo ni siku ya kupanda mbegu. Leo ni siku ya kufanya nini? Ya kupanda mbegu. Panda mbegu. Mungu ameniambia ulicho nacho mfukoni usirudi nacho. Weka imani kwa Bwana, kitoe chote. Tuna watu ambao wamezoea kutoa toa vinavyowazidi. Leo toa zote kama mama mjane. Una 10,000 toa, leta yote. Una 20,000 leta yote. Una 100 leta hiyo ndoo yote. Mungu anataka usirudi na hela leo, wala usiangalie kule nyumbani shida zako, Mungu atazifanya. Hapo nina mahesabu yangu, nataka hapa angalau najua begi la mtume uongo mbaya 30 50 zimo. Kuna hapa Mungu ameniambia ukitoa nusu ya hela zako kwa sababu eti ya shida zinazokuzunguka, shida ni mwaka mzima hazitaondoka. Lakini ukitoa zote ulizonazo leo, shida Mungu anaenda kuzibeba. Oh, haleluya. Unatoa. Lakini tazila, hata kama nitatoka na kitabu, sijui hata kama nitafanyia, hata kama zitakuwa, sijui kwani anasema hata ungeupata ulimwengu wote, kama utapata hasara nafsi yako, anasema umekuwa mpumbavu. Kumbe nafsi na thamani kuliko ulimwengu wote. Ukijua mahesabu hayo hutahangaika.
Tulia na Mungu, fanya majukumu yako, fanya wajibu wako kwa Mungu, wajibu wako kwa familia, wajibu wako katika kila eneo unalojua huu ni wajibu wangu. Fanya kwa moyo bila kutafuta malipo, ili Bwana atakapokuja kukulipa atakulipa sawa sawa na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndio umejaa kumoa, tendeni tende. Tenda nitende, si ndio? Tenda chuki na tenda chuki. Ukitenda wema na tenda wema, unalipiza. Hatuishi kwa kulipiza, tunaishi kwa neno. Wewe tenda mabaya, tenda mema, unayoona wewe unataka kuyatenda yatende, lakini mimi nitakurudishia neno linalosema. Nina uhakika sio mbali, si mbali, karibu, utalipwa na Bwana. Wewe unaitwa nauli kutoka huko nini kwa Mpalange. Wewe kwa sababu inachukua message ndio kwa Mpalange kaka, ndugu yangu. Mnapita mpaka kwa Mpalange kuja ibadani, mna kazi. Ningekuwa mimi napumzika. Kwani Mungu haoni ukifanyia pale ibada, napiga kwa msema mapambio ya amani, makofi ya kweli. Wewe na Rose anatoa neno ndugu yangu. Lakini mnakuja kufanya nini? Afu kuna wakati unajaribiwa, hizi nauli kila siku. Sasa ngoja nikwambie siri. Uko uwezekano hata usiumwe. Uko uwezekano wewe ukatembelea wagonjwa. Yaani kile kitendo cha kupanda magari Mungu akasema yaani huyu ofa haumwi maisha yake yote. Hakuna mtu alimtumikia Mungu akapata hasara. Nakumbuka siku moja nilikuwa na 100,000. Namaliza hiyo 100,000. Nikasema nilikuwa na mtu namdai hela nyingi. Nasubiri akinilipa nikafanya biashara. Sasa ndani nina 100,000 ya kula kula kipindi nasubiri anilipe. Na alikuwa ameniahidi kwamba nilipa tu hata kesho yake. Kwa hiyo nikachukua ile 100,000 nikaitoa sadaka. Wewe unaona kama ni mzuri sana kutoa 10,000 sadaka kazi mpaka vinapigana humo ndani. Nikaitoa sadaka ile laki. Nilipomaliza kuitoa sadaka, shetani akaja. Ha ha, utanyoka. Akaambia hamna shida. Na kweli sio pia alikuwa ananitania kwamba alikuwa ananitania, nilinyoka kweli. Mimi nishawahi kufunga tatu kavu za lazima. Za lazima. Nimekunywa maji siku ya kwanza maji, siku ya pili maji. Siku ya tatu nikasema mimi sasa hata na maji nasusa. Nikafikiri labda nikisusa Mungu atanionea huruma. Nimesusa we mpaka nikajiamua tena nikarudi tena kuyanywa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa na laki ndani. Sasa kumbe Mungu ameihifadhi. Kumbe Mungu ameiona. Imepita muda. Niko hapa kanisani, akaja. Ninashuhudia sana kwa sababu ninaelewa kwamba hakuna utakachokifanya mbele za Mungu. Vinauli mnatoa sijui elfu ngapi, 700, 900, 1000, 700, wawili, bwana hatari. Kwa mwaka hela mtakazokuwa mnatoa kule kanisani ni nyingi sana, lakini ngoja niwaambieni siri, Bwana atawalipa kwa njia zake. Kipindi ambacho mtoto anaenda kudondokea kwenye moto ili iende kutoka hela ya kutosha hospitali, mtoto atadakwa na malaika, hela itakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipindi ndugu yako wa damu anataka kuangukia kwenye ajali mbaya ambayo hata katika miguu itakuwa ni shida huko Moi, Mungu anaepusha. Mungu, hakuna mtu aliyewahi kujitoa kwake akanyamaza. Haya maneno niliyowapa ninyi ni maneno ambayo hata Musa aliyapitia. Musa alikuwa ametunzwa na mama yake kweli, lakini hata yeye hakujua kama ni mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Mara pili wanauana, wanaua, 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 mama yake akamchukua akamweka kwenye kisafina, akapaka lami, akatupa pembeni ya mto. Binti Farao ameenda kuogelea akakiona. Sasa mama mdogo wake Na Musa akasema nikamtafute mama wa Kiebrania kunyonyeshee mtoto, akaenda kumchukua mama yake. Kwa hiyo mama yake Musa ndo aliyemnyonyesha Musa. Kipindi anamuonyesha, anamnyonyesha bado katoto, na ndio maana inabidi tu tunazungumza na watoto wetu, wana masikio ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakanyonyesha na akaambia, wewe ni Mwebrania, wewe ni Mwebrania. Kanasikia ila akaelewe. Anakanyonyesha na akaambia, wewe ni Mwebrania, wewe sio Misri. Kananyonya tu, wewe ni Mwebrania, wewe sio Misri. Kila kikanyonyesha akaambia, wewe ni Mwebrania, wewe sio Misri. Anajua muda wa kunyonyesha ukipita naondoka, au atabaki huku Misri. Kwa hiyo akawa anakalisha maneno kwa imani kwamba wewe ni Mwebrania, mpaka akamaliza ukanyonyesha. Na Farao alikuwa tayari amepanga mpango kwamba baada yake Musa baadaye atakuja kuwa mfalme wa Misri. Kwa akaanza kufundishwa hekima za Wamisri kwa sababu anajua atakuja kuwa mfalme wa Misri. Lakini Biblia inasema hivi, Musa hata kama aliona kuna ufahari na ameahidiwa ufahari, ameahidiwa mpaka ufalme, hakuona kushikamana na Wamisri kuwa ni kitu kuliko mateso wanaopata ndugu zake. Akaona bora akapate mateso na nani? Na ndugu. Huo ndio wokovu. Huo ndio nini? Wokovu. Pamoja kwamba duniani wanakula bata, duniani sio wananenepa, sio wanafanya biashara za magendo wanapata. Mimi niko tayari kukaa kwenye jumba la kuvuja, lakini nikae na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikae na nani? Na Mungu wangu. Niko tayari. Huyo ndio roho ya Musa. Waebrania 11:24, ukiweza unaanza kusomea nyumbani. Anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akakubali kupata mateso na Waebrania wenzake. Kwa nini? Kwa sababu amejua kwamba heri kuitwa Mwebrania nikiwa na njaa kuliko kuitwa Misri nimeshiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapenda kuitwa Misri? Unapenda kushiba? Unapenda kushiba? Unapenda kushiba? Unapenda kushiba? Elia, unapenda kushiba? Ni heri upate 1,000 ya halali kuliko 10,000 ya haramu. Unanielewa? Ni heri uvae gauni 2 za halali kuliko gauni 100 za haramu. Kwa nini? Tumeona wazi kwamba wabaya wataangamizwa, wabaya watateswa, ubaya wao ni wa muda kitambo. Tusifurahie wanavyotembea ukaona kwamba wana malipo. Malipo yao yakianza, wale wanaangamia. Sisi tunaoishi maisha ya tauwa tutakuja kulipwa malipo mema milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tushike sana tulicho nacho. Tushike tulicho nacho. Naomba tunaenda kuomba, naomba nimalizie tu Zaburi ya 92 hapa. Tukienda kuomba, kila mmoja aombe kwa mzigo. Angalia mstari wa 7 hadi 15. Zaburi 92. Wasio haki wakichipuka kama majani, na wote watendao maovu wakisitawi, ni kwa kusudi waangamizwe milele. Ni kwa kusudi gani? Anasema wapendwa, wasio haki hata wakistawi, hata wakichipua kama majani, usihangaike. Hao wanachipua ili baadaye waangamizwe. Hao wanachipua ili baadaye wateketee. Kunywa uji wako, maana wewe una maisha ya milele. Hata unapofuga vitu, kama kwa mfano unafuga, kama una paka afu na kuku, iko hivi. Kuku utamlisha vizuri vizuri, kwa sababu baadaye unakuja kufanya nini? Kumchinja. Paka hata akilala bila kula huna habari naye. Kwanza paka usikie kiko wow, wow. Ndio unakihurumia, unakitupia tonge moja, na wakati mwingine umekihurumia sana, tena ile tonge ukoko. Lakini kuku unaweza ukaenda hadi kununua vichwa vya dagaa ukatoa hela. Kwani baadaye utamwangamiza, utamla. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anajua kwamba baadaye utaenda naye kuchomwa, anakuvimbisha uende kuchomwa ukiwa na mafuta ili uungue vizuri.
Ndio hapa anasema mstari wa 7 huu. Angalia wa 8. Bali wawe Bwana u mtukufu hata milele. Angalia 9. Maana hao adui zako, e Bwana, hao adui zako watapotea, na watendao maovu watawanyika wote pia. Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi, na jicho langu limewatazama walionitesa. Sikio langu limesikia habari za waovu walionishambulia. Mwenye haki atasitawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi, watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Hapa anakuja anatufunulia siri kwamba malipo sio mbinguni tu, hapa hapa duniani tutajaa ubichi, tutastawi. Tuvumilie tu kuyatenda yale mema. Tusiwe watu wenye kauli mbili, tusiwe watu wenye tabia mbili mbili, tabia ya kanisani, tabia ya nyumbani, muonekano wa kanisani, muonekano wa nyumbani. Muonekano huu wa aina mbili mbili ndio unaotufelisha. Mtu akiwa na muonekano wa aina moja, nimeokoka, nimeokoka, najua neno, najua neno, alifuata neno, alifuata neno. So unalifuata neno, unafika mahali pagumu, unasema hili neno lenyewe litanisamehe.